Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ala ni'amihi al'azima wa atayahu al-jasima. Ma'shara al-muslimin, rahimana Allah wa iyyakum wa jami'il muslimin. Insha Allah ta'ala, khutba ya leo tunataka kumalizia mada yetu ikiwa itawezekana, ile tulioianza katika juma lililopita, au kwa lugha nyingine nasaha yetu tulioitoa juu ya matajiri au ushauri wetu tuliotoa kwa matajiri. Kwa hakika juma lililopita tulieleza utajiri ni kitu gani, na tukasema utajiri una uwezo gani, na tukaeleza utajiri upi ambao ndio mwema na upatikana na mtu gani mtu mwema. Tukaeleza kuna na utajiri mbaya, tukasema ni kila utajiri ambao utaupata yeye mwanadamu kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhika nao, ikiwa ni kwa kunyang'anya, ni kwa kujepa, ni kwa kuua, ni kwa ghushi, ni kwa kuuza brown sugar au bangi, kwa njia yoyote ambayo Mwenyezi Mungu haridhiki nao, utajiri ule ile ni hatari tupu, ni matatizo matupu, mataun qalilu. Utajiri ule utakuwa ni starehe mchache, thumma mawahum jahannam, mwisho wake ni katika moto wa jahannam. Tahadharini, usijaribu kukusanya, badala ya kupata utapatwa, ukawa hujali wewe haramu, hujali chochote, wewe wataka kupata tu, kunyang'anya, kuua, kusongonyoa, kuuza bangi, kuuza brown sugar. Alhasili wewe ujaze mfuko wako au ujaze akaunti yako, ujue ni hatari kubwa ya kungojea. Mataun qalilun, ni starehe tate, mwaka miaka 10, miaka 100, miaka 200, thumma mawahum jahannam, ujue mwisho utakwenda katika moto wa jahannam. Mtume, hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad katika musnad yake asema, kullu lahmin nabata min as-suhti fannaru aula bihi. Na hadithi nyingine ilipokewa na Abdullah ibn Abbas, Mtume asema kullu lahmin nabata bil harami fannaru aula bihi. Hadithi nyingi kwamba nyama yoyote ya mwanadamu itakayomea katika mwili wake ikawa sababu ni chakula cha haramu, basi Mtume asema moto ni haki yake nyama ile. Hakuna atakayeingia peponi akawa ana ukuta tu wa haramu, mpaka mtu achomwe umalizike ukuta ule wa haramu, ama ile nyama iliyoingia katika mwili wako mpaka imalizike, ndio kisha utolewe upelekwe peponi. Si masala rahisi kwamba twanyang'anyia tu, twataka tupate tu, hatutaki kuangalia twapata kwa njia gani, twapata kwa njia gani. Hata kujaza akaunti tu mamilioni mamilioni. Wangapi? Kama tulivyosoma, tulivyoeleza katika khutba iliyopita, hakuna alomshinda Karun. Aliishi miaka mingapi? Kisha alikwenda motoni. Venyezeyo tukawaeleza. Sasa hii ni hatari kubwa. Sasa tukirudi katika ushauri wetu, tuliwaambia wale ambao ni'ma almalu salih lirajuli salih, tulimweleza atake kitu gani akifanye. Si kwamba yeye ana mali mazuri naye akafanya atakalo, lazima mali yake yawe katika baqiyatu salihatu, khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Ule tajiri aliyopata mali kwa njia mzuri, njia ya halali, lazima na yeye ayatumie katika ambayo anataka Mwenyezi Mungu.
Ndiyo itakuwa baqiyatu salihatu. Baqiyatu salihatu si kwamba ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar peke yake, hata mali yako yatakuwa ni baqiyatu salihatu ukiyatumia katika njia atakayo Mwenyezi Mungu. Vijana zako ukiwapeleka katika njia atakayo Mwenyezi Mungu ni baqiyatu salihatu. Hadithi iliyopokewa na Sayyidatina Aisha radhiallahu ta'ala anha asema Mtume siku moja alitinda mbuzi. Baada ya kumtinda mbuzi akamwatia Sayyidatina Aisha, akamwambia toa, gawanye majirani zako, masahibu zako, wape watu. Sayyidatina Aisha akagawanya mbuzi wote yule, akabakisha mkono wa mbuzi ya dhiraha, nyama ile ya mkono kidogo, akabakisha Mtume. Mtume alikuwa akipenda sana nyama ya mkono. Mtume baada ya kurudi haja zake, akija kwa Sayyidatina Aisha radhiallahu ta'ala anha, alimuuliza akamwambia, niambia ya Humaira, umebakisha nini? Akamwambia, ya Rasulullah, hakuna kilichobakia chochote, hakuna kilichobakia chochote isipokuwa hichi kipande cha mkono wa nyama ya mbuzi. Mtume akamwambia, zote zimebakia, zote zimebakia, ambacho hakikubakia ni hichi kipande cha mkono wa mbuzi. Hichi tutakachokula sisi hakikubakia, lakini zile zote tulizozitoa zitabakia. Basi chochote mtu akikitoa kwa njia ya ikhlas zitabakia. Ushauri wetu, tukirudi kwenye aya ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika Suratul Maida aya ya 32, Mwenyezi Mungu asema man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala nasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya nasa jamia. Haja yetu kubwa tulikuwa tunataka kuuliza hiyo man ahyaha. Aya kama hii tulisema iliteremka kwa Banu Israili, lakini si kila aya iliyoko katika Taurat, iliyoko katika Injili ama katika Zabur ni ya Banu Israili peke yao. La, ya umu umma wote, ila ikija naskhi katika Qur'an itakuwa hatumo sisi, lakini ikiwa aya ile haikuja na naskhi, basi hukumu ile na sisi itatufuata vile vile. Ndio Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii kwa sababu Banu Israili ndio watu waliokuwa wakiwaua mitume sana, wakiwaua na mawalii, wakateremshiwa aya kama hii. Na sisi aya kama hii ya tuumu, ya tuhusu waman ahya, mwenye kuhuisha nafsi moja, fakanama ahya nasa jamia, atakuwa kama aluhuisha watu wote. Makusudiwa sio dhahiri ya nafsi, makusudio yake yoyote, mufasiri na karibu wote, tukienda katika Qurtubi, katika Swabuni, Alitaha Durra, Swawi, wote wamesema kwamba mwenye kuleta sababu ya kumtoa mtu katika maangamivu ambayo aweza kufa katika maangamivu yale, ndio hiyo sababu man ahya. Mwenye kuhuisha mtu ni Mungu peke yake hakikia, lakini mwenye kutoa zile asbab zikawa mtu atahuika, atatoka katika makero na dhiki na shida ambayo dhiki zile shida zile zaweza kumpelekea akaangamia, wewe ukamuokoa, fakaannama ahya nasa jamia, utakuwa kama ulihuisha watu wote. Ikiwa mtu anandaa ukampatia chakula mpaka hawezi kuangamia, mtu ameingia baharini ukamwokoa, mtu ameingia ndani ya moto ukamtoa. Sasa sisi tukasema katika asbabu zilizonazo wakati wa sasa kubwa ni maradhi. Maradhi tulionayo ndio imekuwa ni sababu kubwa ya watu kuangamia, na si kwamba mtu hatokufa kwa maradhi, watu watakufa kwa maradhi. Ukiwa hutaki kufa, dawa mmoja tu, usizaliwe. Hutaki kufa, usizaliwe, lakini ukizaliwa utakufa. Sasa zile asbab za kukuokoa wewe na yale matungu na shida na dhiki na karbi unazozipata, ukamsaidia mtu akawa yatamuondokea yale, fakaannama ahya nasa jamia. Malafi shadid, leo matajiri tulionao wengi hawakusoma, na walosoma hawakukomaa katika usomi, na wale mashauri wao mukarabina wao pia hawakusoma, na walosoma hawana ikhlas, huangalia maaribu yao, hawaangalii maaribu kwa Mwenyezi Mungu. Madam tajiri huyu ukimwambia hivi hataudhika, atanikubalia lile atakalo. Hakuna kitu kikubwa wakati wetu wa sasa kama watu wasaidia wagonjwa, hasa maradhi haya makubwa makubwa tulionayo, sio maradhi ya shilingi 300 wala 2000 wala 5000, haya ya mamilioni. Watu hugua kensa wakamaliza milioni mamilioni, watu wakauza majumba, wakauza kila cha kuuza kwa sababu ya kensa au maradhi ya moyo. Sasa wewe tajiri, iwapo utajitolea umtibu mtu apone, fakaannama ahya nasa jamia. Mwenye maradhi ya moyo ni hivyo hivyo, mwenye maradhi ya figo, yale maradhi mazito mazito. Kawapa ushauri kwamba matajiri wafanye chama cha matajiri, wawatafute na mashauri wanazuoni ambao wakucha Mungu wenye ikhlas, wakitaka kufanya jambo wachukue ushauri kwa wale kwa wanazuoni wawaelekeze. Lakini leo hakuna mwanachuoni atakayesikizwa, wala hakuna shauri lolote matajiri atakalosikiza. Ana alkabiru fa'adhimuni, mimi nina senti zangu bana, ni hata mfanye nitakavyo. Leo imekuwa watu kula ainukiae, kila tajiri ajenga msikiti, kila tajiri ajenga msikiti, kila tajiri ajenga msikiti, kila tajiri ajenga madrasa. Ya kuna nini misikiti hiyo? Aktharul fuqaha wasema ni makruhu, haifai katika mji kujengwa msikiti zaidi ya mmoja, ila ikiwa hitajika mwingine. Sasa watu wajenga misikiti, hapa pana msikiti, hapa pana msikiti, pale pana msikiti, pale pana msikiti, hapa pana msikiti, pale pajengwa msikiti. Ya kazi gani? Na wenye qawaidul fiqhia Al-Doktor Muhammad Bakr Ismail asema, na ndio usuli fiqh asema, idha iltaqa darurat au daruratain tuqaddamu ahammuha, zitakapokusanyikana dharura nyingi au dharura mbili, huangaliwa ya muhimu zaidi ni ipi ikafanywa. Sasa hakuna dharura msikiti hivi sasa, hakuna dharura msikiti wala hakuna dharura ya madaris. Na lau ikatokea kuhitajika msikiti, ikatokea wataka msikiti na akatokea mwenye maradhi ya kensa au maradhi ya moyo, wakiwa wawili watatu, hakuna kujenga msikiti. Hata ikiwa watakikana ule msikiti, wataangaliwa wale kwanza. Nyinyi swalini kina Mwembe, swalini kini Mwankanju, sababu mtazipata zile zile za swala na jamaa ile ile mtaipata, hakuna chochote kitapungua ndani ya swala. Je, wata Muislamu mwenzako yuafa kwa ndaa, wamwata Muislamu mwenzako yuafa kwa maradhi. Juzi hapa kama nilivyosema, kumetokea watu wawili wameniambia mimi sina be sina te, nende kawaombee. Hakuna anijuae katika matajiri mimi, hakuna yoyote ananijuae. Watakana 2.2 million kwenda kufanywa maradhi ya kensa. Leo wewe unataka kujenga msikiti, leo unataka kujenga msikiti, swafu ndani ya msikiti watu watano sita, watu 10 20, basi mingine ulala mbuzi ndani ya msikiti. Na hizo madarisi zetu tulizonazo kupiga matwari na kwenda ndrama na kucheza zamuni ni 100 kwa madarasa 10 tu ambazo zinaendesha taalimu sawa. Watu wajenga madarisi, wajenga misikiti, hawataki kuangalia la muhimu. Na ni moja katika alama saa. Mtume asema katika alama saa, Watu watajifakhiri kwenye misikiti. Mimi nimejenga msikiti mkubwa, msikiti mzuri, nimeutia nakshi, nimeutia minara, nimeutia mipicha. Hii ni katika alama tu saa. Mtume amesema mimi sikutumilizwa kwa kujenga misikiti, kuinua majengo mikubwa ya misikiti, kupamba misikiti. Mimi sikutumilizwa kwa hilo. Mtume akataa. Msikiti wajengwa kwa dharura kadiri ya haja, hakuna haja kutia marumaru wala nini wala nini. Jamhuri fuqaha wamekataza wakisema ni makruhu kujenga msikiti ikiwa haihitajiki msikiti katika miji. Hadithi ilipokewa na Abdullah ibn Abbas asema Mtume, ma umirtu bitashhidi almasajid wa zukhrufatiha kama zakharat alyahud wa nasara, mimi sikutumilizwa kuja kuipamba misikiti wala kuitia zukhrufu yoyote kama walivyokuwa wakiipamba wale Mayahudi na Manasara. Huku kupamba misikiti ni alama za katika kuwafuata Mayahudi. Kupamba misikiti na kuing'arisha kwa namna ambavyo nini ni katika nini mwendo wa Uyahudi. Tengeza msikiti kadri alhaja. Lakini wewe umeweka zulia la shilingi 2000, ulata la 10,000. Tatia marumaru, wewe mwenyewe ukiingia utababaika. Utapambwa mataa, madhahabu, manini manini. Hii ni katika ni za Mayahudi na Wanasara. Asema mambo kama haya hupoteza haki ya mujtama ya Waislamu, hupoteza haki za mafakiri, hupoteza haki za maskini, hupoteza haki za mayatima. Kama tunavyozungumza, jenge msikiti milioni 30, watu kadha wa kadha melala wagonjwa, kadha wa kadha wanandaa, kadha wa kadha wana madeni wadaiwa, kadha wa kadha watu hawana pa kulala. Leo jenga msikiti wa milioni 30, milioni 40, na mwenzako aje jenga mwingine wa milioni 50. Ukitembea kutwa watu wanaoswali katika msikiti yote hawa hawapati hata 500. Utapata hapa ni safu mbili, kule ni safu moja unusu, kule ni safu mbili. Kwa jengo misikiti waliona jambo kubwa. Jenga msikiti ni jambo kubwa, lakini wakati ukihitajika msikiti tena, hiyo hakuna dharura iliyoshinda msikiti. Lakini ikiwa iko dharura ya kushinda msikiti, hata ikiwa bora kutojenga msikiti. Na riwaya ilipokewa na Imamu Bukhari na Muslim na wengineo, wakimpokea Anas radhiallahu ta'ala anhu asema, la taqumu saa, kiyama hakitosimama hatta yatabaha an-nas fil masajid, kiyama hakitosimama mpaka watu wajifakhiri kwa misikiti. Kama tunavyoona tayari alama imedhihiri. Wewe ukijenga msikiti wako utaambia fulani umekuwa mkubwa zaidi, umekuwa mzuri zaidi, fulani amejenga milioni 5, mimi nitajenga milioni 20. Hawajengi killahi, wajenga kukuonyeshana riaa. Ndio hatari tulionayo. Na wanazuoni wasema ni makruhu kukithiri misikiti katika mji mmoja, kukithiri msikiti zaidi ya mmoja katika mji, ila ikiwa kuna dharura. Sasa Kisauni yetu tuiangalie na misikiti mingapi? Hapa ni dakika 5 tu au 4 Barakati, hapa ni dakika 5 Raudha, hapa ni dakika 5 Tauba, hapa ni dakika 5 Barisheba. Alhasili misikiti hapa majengo mengine tena ambayo utakuwa mkubwa zaidi kushinda misikiti yote. Hapo mbele kuna msikiti mwingine, pale kuna. Hii ni upuzi mtupu, ni upuzi, si ibada. Ibada kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kufuata wenyewe wenye usul fiqh wasema nini? Idha fuqida shurut fuqida al-mashrut, zikikosekana vile sharti za kufanya ile amal na kile unachokifanya hakiwi. Sasa ikiwa atajenga msikiti bila sharti za sharia, hakuna kujenga msikiti. Asema kwa sababu gani? Asema sababu ikikithirisha ile misikiti ukithirisha mambo mengi. Kwanza Utatawanyisha kile kilima tauhid. Mimi ni Sunni, huyu ni Bida, huyu ni Shia, huyu ni Ansari Sunna. Hii kitu gani? Ah, ule msikiti wa Sunni, mimi siendi kusali, tajinga wangu wa Bida. Wewe Bida, mimi siendi ule wa Bida, mtajinga wangu wa Sunni. Au ule wa Shia, mimi siendi. Alhasili ni kuharibu ule Uislamu na kuchaviki watu na kufanya jamaa ziwe ndogo. Jamaa ziwe ndogo. Kila msikiti ukiwa na jamaa kubwa ndio muhimu. Leo Mtume awakataza watu watakao kukaribia kwenye msikiti wake. Alipata habari Mtume kabila fulani yataka kutoka kilomita karibu 10 au 5, wataka jiwani ya msikiti wa Mtume. Mtume akapata habari akawakataza, akamba kaeni huko huko na muje hapa kwa miguu, zile athari zenu zitaandikwa, kila hatua yenu mtaandikiwa thawabu zaidi. Mkiwa karibu msikiti mtazikosa zile thawabu kama zile. Leo wewe ukaambia tembea dakika 5 dakika 10 uende msikitini, ah, ni mbali, ni mbali. Ni kwamba ufahamu maana ya kwenda msikitini. Haya ndio mambo tumependa kuyazungumza katika ushauri. Waislamu wataka wakae wafikirie katika kuangalia mujtamai wao namna ya kupeleka mbele, sio kushindana wala kubabaishana wala kujionyeshana. Kama tulivyosema, lazima zile dharura ziangaliwe na kuendeshwa. Bila hivyo tutakuwa ni habaa manthura. Kama tulivyosema, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Nikapo ile mali utayatumia kwa njia atakayo Mwenyezi Mungu, ndio itakuwa nini? Itakuwa ni baqiyatu salihatu. Lakini ukiyatumia utakavyo wewe, utastarehe siku mbili tatu, kisha utakwenda utapambana na vinganga huko utakakokwenda. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na Mwenyezi Mungu awache tanabuhi hao matajiri wafikirie maneno kama haya, na wanazuoni nao wawe na ikhlasi, wawaelekeze katika njia inayotakikanwa. Mwenyezi Mungu atuapushie shida tulizonazo, shida za ndaa, shida za maradhi, shida ya maskani. Asa tukikubaliana yatatuondokea. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.